Hali ya taharuki ilitanda katika eneo la Kagir, Baringo Kaskazini, baada ya majahili kujaribu kutatiza mazishi ya mwalimu aliyeuliwa wiki mbili zilizopita kwa kufyatua risasi na kuwatawanya waombolezaji waliofika kumsindikiza mwenda zake. Kutokana na uvamizi huo, ililazimu kikosi cha jeshi kufika eneo hilo kutuliza hali na shughuli za mazishi kuendelea. Viongozi wa eneo hilo wameitaka serikali kutuma vikosi zaidi kuwakabili majahili waliokita mizizi kaunti ya Baringo na kusababisha watu wengi kupoteza maisha yao.
People are being evicted, teachers are being killed, professionals are being targeted in a scale to make people move out of this place. We want to ask Duale to make sure that the operation is expedited as early as possible. These people, these bandits and criminals are removed out of the area which they are not, it's not their area. They are here to make sure that they may aim and kill the people of this region.
Na tumekubalia kwamba mkora yeyote kama inayo inapatikana wapi kwa Baringo, vitu ni tatu na ya tatu ndio tumeamua. Endesha kazi hiyo waziri, kamilisha hiyo kazi mara moja, watu wetu warudi nyumbani na mashule yetu ifunguliwe mara moja. We are supporting you fully. Our cabinet secretary Professor Kindiki, we as the leaders of Baringo, we are supporting you fully.